Bwana Yesu asifiwe tena. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale mengi ambayo Mungu amekuwa akinitendea kwenye maisha yangu. Ninazo shuhuda nyingi sana za yale Mungu ambaye amekuwa akinitendea. Mwaka 2011, 2013 ile mwishoni nilipata ajali mbaya sana ambayo kidogo watu wengi walikuwa wanajua kwamba Shukuru sasa ndo basi, lakini ashukuriwe Mungu, Mungu akanipa uhai, akaniongezea miaka tena. Ile ajali ilikuwa mbaya mpendwa rafiki yangu. Naweza nikakuonyesha tu kwa mbali ukachungulia kidogo jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Rafiki yangu mmoja huwa anasema kwamba wewe ni muujiza unaotembea. Hali ilikuwa mbaya, na baada ya kutoka mle kwenye ajali, jicho langu hili lilichanika hapa, nilishonwa nyuzi nyingi sana. Kwa bahati nzuri au mbaya, likawa halioni. Likawa halioni. Na nilipoenda kwenye matibabu, nilienda Lugalo Hospital, nikaenda CCBRT, wakaniambia kwamba uwezo wa hili jicho kuona sio rahisi, ila wakanipa dawa kwamba jaribu kutumia hizi kama zinaweza zikasaidia. Nilipotoka pale nilikuwa na majonzi, niko na mke wangu, machozi yananidondoka, maana nilikuwa nikilifungua uwezo wa kuona ni mdogo, kwa hiyo inabidi nilifunge ili kwamba niweze kutembea. Nikiliachia na kuwa naona njia, yani kama barabara, naona barabara kama nne, kama kitu kimoja naweza nikaona viko kama vinne hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nateseka sana, ili kwamba niweze kutembea lazima nilifunge. Nikiliachia nilikuwa na uwezo wa kuona njia, kama nikinjia kidogo naona njia nne. Kwa hiyo kubaini kwamba njia ya kweli ni ipi ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo nilikuwa naipitia. Na kipindi kile namshukuru sana mke wangu mpenzi, alinisaidia sana kwa kunishika mkono, kwa kuniongoza, kwa kunisaidia hapa na pale. Kweli ninamshukuru sana Mungu, alinipa chombo. Sasa baada ya hapo nilienda nikawa nimeendelea kumsihi Mungu, na kuna baadhi ya watumishi walikuja wakaomba pamoja na mimi, lakini hata mimi mwenyewe niling'ang'ana sana. Siku moja nikiwa ndani Ezekiel 37 ile nilisoma ile 1 mpaka 6 pale 7, kwa habari ya mifupa mikavu nilisoma, na baadaye jioni nikawa nimetoka nikiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mr. Adam Luchenja, akanisindikiza kwenda kunyoa. Wakati natoka saluni ninarudi, macho yangu yalitiwa nuru, nikapata kuona. Nilisimama kama dakika 5 nzima, siamini, ninamwambia sasa ninaona. Muujiza ni mtamu. Yaani nilipofunguka nilisikia kama kitu kinafanya pa. Baada ya hapo nikajikuta nikiangalia hivi naona njia moja, nikiangalia hivi naona kitu kimoja, nikamwambia sasa ninaona. Nilikuwa natembea na fimbo ambayo nilikuwa natembelea, nikamwambia ninaona. Unasemaje boy? Nikamwambia ninaona. Tulienda mpaka tulipofika nyumbani nilipokuwa ninapanga. Nilipofika pale nje nikaangalia balbu hivi kama dakika 5, nikamwita mke wangu nikamwambia mke wangu ninaona. Akasema unasemaje baba? Nikamwambia ninaona. Akasemaje? Nikamwambia ninaona. Nikapanda ngazi pale nikaingia ndani, nikawa namshukuru Mungu sana. Baada ya hapo Ile 2000 sasa na 20 na 14 nikapatwa na changamoto ya saratani, yani kansa, ambayo sasa nilianza kupambana kwenye hospitali ya Ocean Road. Nilipoenda matabibu waliniangalia Wakabaini kwamba nina kansa ambayo ilikuwa eneo hili hapa. Hapa niko na mwanangu, rafiki yangu mmoja hivi, mtumishi wa Mungu mkubwa sana wa miaka ijayo. Kwa hiyo wakawa wamebaini kwamba nina kansa eneo la sikio la kushoto ndani, kulikuwa na uvimbe ulitolewa baada ya kupimwa ikaonekana ni kansa. Na baada ya hapo niliporudi wakanipa majibu, wakaniambia nianze taratibu ili kwa ajili ya kufanya mionzi, lakini wakati wanafanya hivyo wakawa wanadiskasi kwamba nikichoma mionzi ninaweza nikapata mental disorder au nikapoteza maisha kulingana na mahali tatizo lilipo, ni karibu na ubongo. Sasa baada ya hapo wakati wanadiskasi na mimi nikawa najaribu kuvuta picha, hivi Mungu wangu aliyesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, akasema je, kuna neno gumu asiyoliweza? Nikawa najaribu na mimi kudiscuss kwenye halmashauri yangu, nikasema je, Mungu wangu anashindwa kuponya hii kitu? Wao majibu waliyopata wakaniambia kwamba nikakate, kuna kitu wanaita kanali ambayo nadhani sasa wataalamu ndo wanajua, nadhani ni hii kitu ya sikio au hii ya hapa ndani, mimi sijui ile walikuwa wanasema kanali, inabidi kafanyiwa operation ikatwe tena. Nikawa nasema hivi, Mungu wangu amefika mahali pa kushindwa mpaka ifike mahali sikio langu liondolewe nibaki sina sikio. Nikasema hapana. Wakaniambia niende hospitali ya Tumaini. Nilipoenda pale nikawarudishia majibu, nikamwambia gharama za pale siziwezi. Lakini nikatoka pale nikaenda kwenye hospitali, wakaniambia nenda Muhimbili, ya Muhimbili utochelewa. Ashukuriwe Mungu, nilipofika Muhimbili sikuchelewa, maana kuna mtu alinipeleka. Nilipofika tu pale nikaambiwa subiri hapa, nikasubiri pale reception pale emergency. Niliposubiri tu ghafla nishangaa na kuja kuchukuliwa, nikaambia nifuate. Tunaenda mpaka odini pale Sewaaji. Nilipofika pale nakabidhiwa kitanda hiki hapa, nikaambia nani kitanda hiki hapa nani? Nikamwambia wewe si ndio Shukuru? Nikaambia yeye ndio mimi. Wewe si ndio umepata referral kutoka Muhimbili nani Ocean Road? Nikaambia ni mimi. Bado siko tayari kutoka Ocean Road, siko tayari kulazwa kwa sababu mimi sio mgonjwa. Na mimi hapo tayari nilikuwa nishapandisha kiwango changu cha imani, nikaambia mimi siumwi, mimi sio wa kulazwa. Labda wakajua labda kwamba nina shida ya kiufahamu ambayo imenipata, nikaambia pana, niko vizuri. Akanichukua akanipeleka kwa daktari, nadhani kwa ajili ya kufanya counseling, lakini nilipofika kwa daktari nikamwambia daktari, mimi niko vizuri wala sina shida yoyote ambayo inapelekea nani, ila siumwi, siko tayari kulazwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yule daktari alinielewa, akaniambia sawa, tunakuandikia Jumanne alfajiri huo umefika hapa. Nikamwambia sawa. Kweli Jumanne asubuhi nikawa nimefika pale, nikapelekwa kwa daktari, na hii ni kadi yangu ambayo niliipata kwenye taasisi ya Ocean Road ambayo ilikuwa inanitaka niwe naenda kwenye matibabu. Hii ndiyo kadi yangu. Baada ya hapo sasa nilipopewa referral kuja Muhimbili kwa ajili ya kufanya operation tena, nilipofika Muhimbili nilikataa kitanda. Siongee ushuhuda huu kwamba nikikushawishi na wewe wakati ukienda kwenye matibabu labda ukatae matibabu au ukatae kitanda kama mimi nilivyofanya, hapana. Ila unapokuwa umesikia pengine unasemeshwa au unazungumzishwa kwamba fanya 1 2 3, unaweza ukafanya. Ila kama hujasemeshwa, basi matibabu ya hospitali ni matibabu sahihi kabisa, na madaktari walioko mahospitalini wengi wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kutuponya nafsi zetu na mauti, nafsi zetu na changamoto tunazokabiliana nazo. Kwa hiyo matibabu ni sahihi kabisa, na mimi nakubaliana nayo, na mimi huwa ninapopata changamoto, mimi hospitali huwa siambiwi, silazimishwi kwamba nenda, huwa najipeleka mwenyewe. Lakini katika hili Mungu alinisemesha, na baada ya kunisemesha niliporudi ile Jumanne yake nilipoenda, ninamshukuru Mungu, nilifika pale madaktari waliitana, Aliniita daktari. Kufika pale aliangalia ile faili langu niliyotoka nalo nililoandikiwa, hakuelewa kilichokuwa kinatakiwa kufanyika, maana nilikuwa na mimi huku nimeshaomba, nimeshirikisha na baadhi ya watu wachache kwa ajili ya kufanya maombi. Baada ya hapo akamwita daktari mwingine, na yeye akaja akaangalia yule daktari, na yeye hakuelewa. Wakamwita daktari watatu, na yeye akaangalia, na yeye hakuelewa. Basi baadaye mimi nikawaambia kwamba hapa ambacho kinatakiwa kufanyika, waliniambia kwamba kuna kanali inatakiwa kufanyiwa operation tena, maana mwanzo ilifanyiwa operation ila inatakiwa tena ikatwe kwa mara nyingine. Daktari mmoja akasema, kweli kweli, si unaona hivi hivi hivi, anawaonyesha wenzake. Ila na mimi pale pale nikamwambia kwamba pamoja na hiyo, ila kwa sasa naomba mnipe gharama tu za operation ni shilingi ngapi? Akaniambia gharama za operation itakuwa ni 120,000. Nikamwambia daktari, kweli kipindi hiki siko vizuri, kama mnaweza mkanipunguzia nitashukuru sana. Akasema andika barua. Nikamwambia nikiandika barua gharama zinaweza kuwa shilingi ngapi? Akasema inaweza kashuka mpaka shilingi 70,000. Nikamwambia basi nashukuru sana. Nikamwambia ila kwa sasa siko tayari kufanya operation, naomba mnipe tarehe. Wakanipa tarehe, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2014. Nilipoenda, nilienda na mimi nilikuwa nimekwisha kujiridhisha kwamba matibabu yao basi. Nilipofika pale, nilifika naambia jamani, nashukuru sana kwa msaada wenu wa kimatibabu, jinsi mlivyonijali mpaka sasa, ila kuanzia sasa siko tayari kutibiwa, ninaondoka. Ikiwa Yesu wangu atashindwa kuniponya, basi nitarudi, lakini endapo kama Yesu atakuwa ameniponya, hamtakaa mnione hapa hospitali tena. Toka nilipoondoka nilikuja nikaendelea kumsihi Mungu, lakini katika kipindi kile ambacho nilikuwa naendelea kumsihi Mungu na kung'ang'ana, maumivu yalikuwa ni makali sana. Hata kuongea na simu nilikuwa siwezi kuongea na simu hivi, ila simu nilikuwa naweka loudspeaker nafanya hivi, lakini bado nasikia maumivu. Kipindi hicho nilipata kazi moja kwenda Mwanza, nilimaliza kama wiki moja Mwanza, lakini nilikuwa katika changamoto ya hali ya juu sana, yani napata shida, nateseka, lakini nang'ang'ana, nasema pamoja na haya yote, Yesu kama utaniponya acha nife, ila nife nilikuwa namng'ang'ania Yesu, nakufa nikiwa nang'ang'ana na Yesu. Basi baada ya hapo, katika ile hali ya kung'ang'ana, sema Yesu ulisema unaponya, Yesu ulisema utaniacha. Nilikuwa na andiko langu moja ambalo nilikuwa nalipata kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 26, inasema kwamba ikiwa utaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kutenda yale nikuagizayo, anasema mimi sitatia juu yako yale magonjwa niliyowawekea Wamisri. Sitatia magonjwa niliyowawekea Wamisri, kwa sababu mimi ni Mungu nikuponyaye, kwa sababu mimi ni Mungu nikuponyaye. Niombe nisome kabisa ili andiko nisije nikawa kumbe na koti vibaya. Niombe kwa sababu uzuri niko na Biblia hapa jirani, niombe nikusomee mpendwa mtazamaji ambaye unasikiliza ushuhuda huu 26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Ni hapo hapo nikaa naenda hatua, mbona mimi naisikiliza sauti ya Bwana Mungu wangu? Anasema na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Nikasema mimi mbona nafanya yaliyoelekea mbele zake? Anasema na kutega masikio usikie maagizo yake. Nikasema mimi mbona nasikiliza maagizo yake? Na akasema na kuzishika amri zake. Nikasema mbona mimi nazishika amri za huyo Mungu wetu? Akasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, sitatia maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, watu wasioamini. Anamaliza anasema, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Nikafunga ukurasa. Kwa hiyo hilo ndio andiko langu nilikuwa natembea nalo ninakoingia ninakotoka, kwa habari ya kuombea hii kansa ambayo ilikuwa kwenye eneo la sikio langu la kushoto. Hayo ndiyo yalikuwa maombi yangu ninakoingia ninakotoka. Nasema, Mungu ulisema, Mungu ulinena, ukasema wewe ni Mungu niponyaye. Hakuna aliyekuuliza. Musa hakukuuliza, wana wa Israeli hawakukuuliza, na mimi Israeli kwa njia ya imani sijawahi kukuuliza kwamba wewe ni Mungu wa aina gani, ila wewe ulisema kwamba ni Mungu uniponyaye. Bwana, ulisema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza, na ukasema unalituma neno lako halitakurudia bure, na umesema wewe si mtu hata ujute, na si mwanadamu hata useme uongo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaanza baadaye sana nikaanza kujisikia sasa ahueni, lakini baadaye vipele vikawa kama vinaota vipele tena ambavyo vilikuwa vigumu vigumu, na yule daktari aliyeniatendi dada yangu Dr. Helen Makwami ambaye aliniatendi na kunielekeza kwenda Ocean Road, akawa ananiuliza, ananiambia, Shukuru, vipi mdogo wangu? Yani ninapofika hapo namkumbuka yule dada, ni daktari mmoja ambaye ana moyo, anafanya kwa kazi kama wito, sio kazi kama kazi. Alikuwa ananikea mpaka mimi mwenyewe nasema hivi, dada, mimi ni nani kwako? Anasema, mdogo wangu sijali, usijali mdogo wangu. Dr. Helen, Mungu akubariki mahali popote alipo na ibariki kazi ya mikono yako. Ni maombi yangu kwako. Kwa baada ya hapa kaniuliza, Shukuru, hakuna chochote kinachoendelea? Nikamwambia dada hakuna, lakini kulikuwa na tuvipele tunaotaota. Nikamwambia dada hakuna. Tukaenda tukaenda tukaenda, na nilipoendelea kung'ang'ana vile vipele nikawa tumeisha, na mimi nilianza kushukua wasiwasi kwamba yawezekana linaanza kutokea jambo lingine, lakini tule tuvipele tukaenda tukakoma. Na baada ya tule tuvipele tukakoma, yule dada kana ananiambia, Shukuru mdogo wangu, wewe unamshukuru Mungu wako kama jina lako, Mungu wako ni mkubwa. Nikasema asante sana dada. Kwa hiyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo mpaka sasa ninaendelea toka 2014 mpaka leo tuna 2024, ni miaka 10 sasa imepita. Kwa hiyo nikaona ninayo kila sababu ya kukuletea huu ushuhuda mzuri na ushuhuda mkubwa, ushuhuda wa yale Mungu amefanya kwenye maisha yangu ambayo yananifanya mimi kuendelea kuwa mnyenyekevu kwa huyu Mungu. Sasa baada ya hapo sasa nikakutana na kauli za baba zangu fulani, anasema na mimi kama ningejua ningeng'ang'ana na maombi, mama yangu asingeondoka na kansa, na asingefanya hivyo akafanya vile, mama yangu ning'ang'ana na maombi angepita. Lakini mimi moyoni nikasema kwamba kila mtu ana imani yake. Nikutie moyo wewe ambaye unapita mahali fulani, yawezekana umefanyiwa operation, yawezekana una ugonjwa wa aina fulani, ni moyo, ni figo, ni mapafu, ni ugonjwa wa namna yoyote ambao unapitia mahali popote. Huyo Yesu aliyesema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana, bado analo jibu kwa ajili ya maisha yako. Huyu Mungu aliyesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo, ni jambo gani asiloliweza? Bado analo jibu kwenye changamoto unayopitia. Yawezekana ni ndoa, yawezekana ni familia, yawezekana ni watoto, yawezekana ni mume, ni mke. Imefika mahali imekuwa hali ngumu sana. Ninalo neno la matumaini kwako. Huyu Mungu aliyeniponya kansa kama nilivyokushuhudia, bado analo jibu kwenye changamoto unayopitia. Yawezekana ni uchumi, ni biashara, ni kazi hazieleweki. Yawezekana ni huduma, haieleweki huduma. Huyu Mungu bado analo jibu.
Bado analo neno la matumaini kwako. Kwa ushuhuda huu, mpendwa na rafiki yangu, Mungu akakutokea na wewe. Mungu aliyeniponya kansa, Mungu aliyenitoa kwenye changamoto ya kansa, bado anaweza kukuponya na wewe. Bado ana uwezo wa kukufungua na wewe. Majina yangu naitwa Shukuru Boyi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ukiwa unahitaji kuonana na mimi kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi na maombezi, basi unaweza ukanipigia kwa namba zifuatazo. Hizo namba utaziona zinapita chini ya skrini yako hapo, basi nitafute kwa namba hiyo. Tunaweza tukaonana na tukaomba pamoja na Mungu atakutokea. Kama alivyonigusa, anaweza kukugusa na wewe. Binafsi nimemwona Mungu akigusa watu wengi kwenye huduma ya maombi na maombezi. Kwenye huduma ya maombi na maombezi nimekuwa nikimwona Mungu pia. Mimi bado ni mtoto, niko chini ya huduma ya Warehouse Christian Center au WCC ambayo iko chini ya mchungaji Subira Peter Mitimingi, na mimi pale bado ni mtoto. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanitafuta, natamani tuonane pale, ndiyo nyumbani kwetu, ndipo mahali ninapopatikana. Karibu sana, njoo tuombe. Ninachokiamini, hakuna jambo Mungu asiloliweza. Nimekuwa nikikutana na watu ambao wamepitia changamoto nyingi, ambao wamekaa muda mrefu hawana watoto, ambao wamekaa muda mrefu bila kuolewa, wanakutana na changamoto za aina tofauti tofauti, wanaokutana na ndoto chafu za pepo mahaba, wanaokutana na spiritual husband ambazo ni pepo mahaba hizi. Nimekuwa nikikutana nao na tumekuwa tukimwona Mungu kwa kiwango cha juu. Watu wengi wanapokutana na hizi changamoto za spiritual husband huwa wanaona aibu kusema. Wanapoona aibu ndipo wanaangamia. Nimekutana na ndoa nyingi sana zina hizi changamoto za spiritual husband ambazo zinapelekea mpaka ndoa zinavunjika, kutokupata watoto na vitu kadha wa kadha, pamoja na sababu zingine, lakini hivyo huwa ni vyanzo pia. Na pia ziko changamoto za aina mbalimbali, magonjwa yanayojirudia rudia, yanayobadilika badilika. Karibu njoo tuombe pamoja na Mungu atakutokea. Kama Mungu alinigusa mimi, anaweza kukutokea na wewe. Huduma zetu ni bure kabisa, hautachajiwa hata shilingi 100 zaidi ya nauli ya wewe kukuleta na kukurudisha. Bidii yako ndio ufungulivu wako. Have a nice day and God bless you. See you again. Usiache kufuatia vipindi vyetu. Ukitiwa moyo basi usiache kusubscribe, kucomment, kushare shuhuda kama hizi, na pia na wewe ukiwa na ushuhuda, karibu tunaweza tukufanyia kazi. Lengo na kusudi uweze kumtoa mtu na kumuinua mtu na kumpeleka sehemu nyingine. God bless you. Thank you so much.